Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 7 mchana. Mwanamke anaitwa Maimuna Saidi Suleimani, yeye ana miaka 38, Mshirazi wa Chukwani, alijeruhiwa kwa kukatwa kwa visu maeneo mbalimbali ya mwili wake na mke mwenzake anaitwa Hadija Shabani Ali miaka 34, Mtumbatu, naye anaishi Chukwani. Hawa ni mke mwenza, kwa maana wameolewa na mtu mmoja, na bahati mbaya siku hiyo walikuwa kwenye gari wote watatu, kwa maana mume wao na huyu aliyejeruhiwa pamoja na huyu aliyemjeruhi mwenzake. Kwa hiyo walipofika nyumbani kwa mke mdogo ambaye ndio huyu aliyejeruhiwa, alikuwa yeye ndio anaendesha gari. Walipofika pale, ghafla mke mkubwa, hakuna aliyejua kwamba ana kisu, akatoa kisu wakati wameshuka kwenye gari akamshambulia. Bahati mbaya mume wao alikuwa ameshaingia ndani, akamshambulia mwenzake huyu, kwa hiyo kama amemjeruhi sana, lakini alipata msaada kwa mume wake pale na majirani, akapelekwa kituo cha polisi pale Mazizini na baadaye akapelekwa hospitali ya akapata matibabu hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo alilazwa pale chumba maalum akapatiwa matibabu, sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini kwa bahati nzuri huyu mwanaume mume wao alifanya juhudi, huyu aliyemjeruhi mke mwenzake akafikishwa kituo cha polisi Mazizini. Kwa mpaka sasa hivi tunamshikilia, hatua nyingine za kisheria zinaendelea. Tunaamini tutafikia kiwango cha kumfikisha mahakamani muda si mrefu, kati ya leo na kesho, kwa maana tuseme kesho tunajitahidi kuhakikisha kwamba anaenda mahakamani, maana ni tukio la wazi limefanyika hadharani. Na labda tu niseme wito wangu kwa kina mama hasa, najua waandishi mpo vijana, unapokuwa na chuki na mwenzako kwa sababu ya mahusiano na mume kama ni mmoja, njia sahihi sio kumjeruhi, kumfanyia. Wako wazee, wako wale watu ambao walisimamia hiyo ndoa yenu, wako wazazi, wako watu wengi sana ambao unaweza kuwaambia hiyo grudges yako, hicho kitu ambacho kinakukera, ambacho unafikiri ufanyiwi sawa, wale wakakupa ushauri mzuri na wakafanya jambo lenu la ndoa likaenda vizuri. Sio kitu cha ajabu kwa mtu kuwa na wanawake wawili na zaidi. Jambo na watu huwa wanatofautiana. Kwa hiyo unapotofautiana na mtu kwa kuhisi kwamba labda anapendelewa au jambo fulani, sio busara kumshambulia, unaweza kujitafutia balaa kubwa zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa kweli, wajitahidi kuwa watulivu. Ushakubali kuolewa mke mwenza, uwe mtulivu, maisha yaende, usuluhishe mambo kwa busara.